Kuwataja jina. Na tafiti ni kutafuta au ni kuthibitisha wazo lako au unachokifanya uasilia wake ukoje. Mimi niko tayari wakati wote, saa yoyote, muda wowote, isipokuwa Ijumaa. Tutakaa chini, tutapanga utaratibu, lakini tambueni tafiti ya upande wa pili, kwa maana inayosadikika ni ya kisayansi, watu 30 ni milioni 300. Hii ni hesabu ya miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo kama pesa hizo mnazo, karibuni wakati wote, muda wote, tutafanya hivyo. Na tafiti yangu mtaiona kama mtatizama ITV, utaona safari ya tafiti yangu, na wanaopata bahati ya kuja kutumia dawa nazotengeneza, wale ambao wana dhamira ya kweli ya kutaka kupata mafanikio, lazima tukutane kwenye furaha, tukutane kwenye changamoto, ili tuweze kufikia dhamira tunaokusudia. Dhamira tunaokusudia ni ile niliyoisema mwanzo, furaha na matumaini mapya. Nimalize mazungumzo yangu ya leo mafupi, na ujumbe huu nitautuma kwenye clip, na nafikiria mwezi wa 11 nitakuwa na simu ambayo yenyewe itakuwa inahusisha wagonjwa tu, kwa sababu hii simu ninazotumia sasa hivi zina wagonjwa na wasiokuwa wagonjwa. Kwa wakati mwingine mtu akitumiwa message itakuwa inamkera kwa sababu ya bando na kadhalika. Kwa hiyo nizungumze nukta moja ya mwisho ambao namaliza mazungumzo yangu ya leo. Ikiwa umepata bahati mstari ule umeondoka, lazima ujipe muda ili utizame, je, ile hali itarudi au haitorudi, na ni kitu gani ni kushauri ili uweze kwenda vizuri zaidi. Usioni umepona tu mara moja ukaacha dawa, hapana. Lakini hatufikiri kwa sababu virus wanaongezeka kila baada ya siku. Kwa hiyo ndani ya siku 15 hamna, ndani ya siku 15 kipimo kinasema negative. Tunachukua siku 15 kwa muda wa miezi mitatu. Miezi mitatu bado kipimo kinasema negative, na kuruhusu nenda kwa daktari yoyote, hospitali yoyote, kathibitishe hilo. Na hakuna vipimo vingine. Namaliza dakika moja. Hakuna vipimo vingine, vipimo ni vitatu tu. Kuna kipimo hicho wanakiita New Gold ambao ni wanakiita ni kipimo cha kisasa. Kuna kipimo cha kawaida ambao watu wanapima, na kuna kipimo cha CD4, kuna viral load. Kwa hiyo vipimo hivi vikithibitisha virus hamna na hawaonekani, endelea na shughuli zako. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.